Aliyakuta mashirika ya umma anayauza, aliyekuta dhahabu anauza, aliyekutana na gesi anauza. Basi huyu wa mwisho amekutana na bandari. Mnacheka nini sasa? Yeye mnapenda umbea nyie. Sasa muda umeisha. Ningetamani niongee habari ya bandari lakini muda umeshaisha. Nataka la bandari. Baada hii awamu ya sita, awamu itakayofuata, sijui watauza nini. Mimi na wasiwasi watatuuza sisi, watatubinafsisha. Akaenda Maza Dubai. Fika Dubai tu makochi makubwa makubwa nini, karibu Maza. Kataba umegawa bandari za Tanganyika. Bandari nne za Zanzibar hazimo kwenye mkataba.
E bwana, kimeumana huku, kimeumana sana. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe amekinukisha akiwa Mwanza. E bwana, wananchi wamemlazimisha kuzungumzia sekeseke la bandari. Wananchi wanasema tunataka kusikia mambo ya bandari. Licha muda ulikuwa umekwenda, lakini Freeman Mbowe alilazimika kutii kiu ya wananchi. E bwana, kumaliza kiu ya wananchi. Wananchi wanataka kusikia stori za bandari. E bwana, ilikuwa ni vuta ni kuvute. Mbowe aliongezewa muda na jeshi la polisi. E bwana, akaweza kuzungumza mambo lukuki kuhusiana na bandari. E bwana, alizungumza mambo mengi ambayo mengine siwezi kuyatamka hapa. Zaidi ni wewe kae kwa kutulia, msikilize Freeman Aikaeli Mbowe akikinukisha. E bwana, hii ni zaidi ya vuta ni kuvute.
Rubani wa kunirusha na helikopta sina, nalazimika kumtoa rubani Ufaransa. Mnacheka lakini naamini ukweli. Rubani wangu ni Mfaransa, hata Kiswahili hajui. Kwa sababu ukitafuta Tanzania marubani wako wapi? Sana sana utawakuta Kenya. Tumecheza na elimu ya watoto wetu, matokeo yake kazi zote za maana wanachukua wageni. Nachowaambia ndugu zangu, CCM ameleta umaskini mkubwa kwenye nchi hii. Nimesema ni Mwalimu pekee aliyelinda na kujenga rasilimali za nchi hii. Viongozi wengine wote wa CCM waliofuatia, kila mmoja anauza kwa nafasi yake. Aliyakuta mashirika ya umma anayauza, aliyekuta dhahabu anauza, aliyekutana na gesi anauza. Basi huyu wa mwisho amekutana na bandari. Mnacheka nini sasa? Mnapenda umbea nyie. Sasa muda umeisha. Ningetamani niongee habari ya bandari lakini muda umeshaisha. Nataka la bandari. Hebu nione kama wengi wanataka, nitaongeza muda. Nitaomba askari waniruhusu kidogo. Wangapi wanasema niongee habari ya bandari? Haya, sawa, nitalizungumza kwa kifupi. Bandari. Nimesema kila utawala unapokuja unatafuta cha kuuza. Wengine waliuza mashirika ya umma wakamaliza. Wakaja wengine wakaanza kugawa mbuga za wanyama. Wengine wamekuja wakagawa dhahabu, wengine wamegawa gesi kule Lindi na Mtwara kule Songosongo. Mali asili za nchi yetu zinachezewa na watawala wa Chama cha Mapinduzi. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi hawana roho ya kuwatumikia wananchi tena. Wangekuwa na roho ya kuwatumikia wananchi, wasingewaibia kura zao. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamegeuka kuwa genge la watu wachache wanaotumia fursa za nafasi zao za uongozi kuneemesha familia zao. Ndio sababu kwao madaraka ni bora kuliko maisha ya mtu. Kwamba wakiamua kuiba kura, ukiwazuia wako tayari kukutia kisu cha tumbo. Hao ndio CCM. Wanajua madaraka na utamu wa madaraka. CCM ni genge la watu ambao ni walaji. Sasa kila mmoja anauza kwa awamu yake. Sasa nawaonya, baada hii awamu ya sita, awamu itakayofuata, sijui watauza nini. Mimi na wasiwasi watatuuza sisi, watatubinafsisha.
Si mmewachia? Wameuza mashirika ya umma mkacheka. Wakauza migodi yetu ya dhahabu mkacheka. Wakauza mashirika yote ya umma wakaja wameuza mpaka na gesi mnacheka. Wanabinafsisha kila kitu alichojenga Nyerere kwenye nchi mnacheka. Sasa wanatafuta vitu ambavyo huwezi ukaamini. Bandari. Ni hivi ndugu zangu wananchi wa Mabatini. Bandari ni mojawapo ya vitu ambavyo ni ngome, ni roho ya uchumi wa nchi. Yaani uchumi wa nchi yetu kwa kiwango kikubwa unajengwa na bandari zetu. Bandari kubwa katika nchi ni Dar es Salaam. Yaani ile ni lulu. Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam hakuna hasara. Pale ni kukusanya fedha, hela za bure. Iko hivi. Tanzania imepakana na nchi 7 zina bandari. Malawi, Zambia, Congo, Rwanda, Burundi, Uganda. Nchi zote hizi zinategemea bandari ya Dar es Salaam. Uchumi wa nchi hizi kuagiza mali kutoka nje na kuingiza mali kutoka nje wanategemea bandari ya Dar es Salaam. Kwa Tanzania ni pesa ya kukusanya ya bure. Nikiangalia uwanja huu, 90% hapa tumevaa mitumba. Uongo? Nchi ya mitumba, kwa sababu tumeua viwanda vyote vya nguo nchi. Tumeua zao la pamba nchi. Matokeo yake wote tunavaa nguo za kafa Ulaya. Hizi nguo tunazovaa wote wananchi wa Mabatini na wengine wa Kagera, wengine wa Kigoma, wengine wa Moshi, wa wapi, zote zimepita bandari ya Dar es Salaam. Mafuta tunayotumia magari yetu na pikipiki na bodaboda na bajaji yamepita Dar es Salaam. Tukiuza tumbaku, pamba, karanga, korosho zinapita Dar es Salaam. Uchumi wa kutisha. Tanzania tuna bandari 58 ambazo ziko chini ya sheria ya mamlaka ya bandari Tanzania. Katika bandari 58, bandari 54 ziko Tanganyika, Tanzania bara. Bandari 4 ziko Zanzibar. Sasa sikilizeni mchezo ulivyoenda hapa. Akaenda Maza na watu wake na serikali yake na chama chake Dubai. Fika Dubai tu makochi makubwa makubwa nini, karibu Maza. Sasa sijui walizungumza nini, ila najua mwisho ilikuwa nini. Mwisho ilikuwa wakaingia makubaliano kwamba serikali ya Tanzania imeshindwa kuendesha bandari yake ya Dar es Salaam. Kwa hiyo wanaigawa bandari ile kwa nchi ya Dubai kupitia kampuni moja inaitwa Dubai Port World. Wakaanguka mkono. Mkataba wa ovyo kuliko mikataba yoyote ilishawahi kuonekana nchi tangu nchi imeumbwa. Kwanza mkataba wenyewe unakuambia hauna kikomo, ni mkataba wa milele. Yaani mnaenda kuchukua chanzo kikubwa cha uchumi wa nchi yetu, urithi wa nchi yetu, mnauchukua mnaukabidhi Waarabu wa Dubai. Tunawauliza, kulikoni? Kwanza mradi huu na mkataba huu ulifanywa kwa siri kubwa sana, umekuja kuvuja dakika za mwisho. Mkataba huu serikali ya Tanzania haina uwezo wa kuibadilisha bila kibali cha Dubai, na tayari wameshaanguka signature, wamesha saini. Mkataba huu hauna ukomo kama nilivyosema, na unasema kwamba hata serikali ya CCM ikiondoka madarakani, serikali zote zijazo nazo zitaendelea kuheshimu mkataba huu. Maanake serikali ijayo ni Chadema, kwamba hata Chadema tukiingia lazima tuendelee kuheshimu mkataba huu wa kiungu.
Mkataba huo umeanza na bandari ya Dar es Salaam, lakini wakati unaanza na bandari ya Dar es Salaam, bandari nyingine zote 53 za nchi yetu zitakuwa chini ya mamlaka ya Dubai. Kwa hiyo hatuzungumzii bandari ya Dar es Salaam. Dar es Salaam wanaanzia, na wameanzia Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam is a cash cow kwa lugha ya Kiingereza, yani yule ni ng'ombe wa fedha. Kwa hiyo wanaanzia Dar es Salaam kwa sababu pale ni kukusanya. Yaani ukiingia Dar es Salaam leo uwekezi senti 5 unaanza kuchuma. Dar es Salaam una uwezo wa kuchuma bilioni 20 kila siku. Mizigo ya Burundi hapo, Rwanda, Kongo, makontena na makontena na makontena 24 hours. Sasa kitu kimoja kilichokuwa cha kushtua cha mapema, mkataba umegawa bandari za Tanganyika. Bandari 4 za Zanzibar hazimo kwenye mkataba. Tukaanzia hapo. Masa vipi? Msio na wasiwasi, huu mkataba jamani, huu mpango wa uwekezaji una manufaa makubwa sana kwa nchi yetu. Sawa mama, ina manufaa. Hayo manufaa tuyafaidi na Wazanzibari vile vile. Si ndio jamani? Kuja kugeuka upande wa pili, mama aliyekuwa rais ni wa wapi? Wa wapi? Waziri aliyetia saini mkataba ule anaitwa Profesa Mbarawa, Mzanzibari. Katibu mkuu wa wizara hiyo Mzanzibari. Aliyekwenda kupatana, aliyeongoza timu ya Tanzania kupatana anaitwa Johari Mpemba, Mzanzibari. Yaani Wazanzibari wakakaa wakaona tukauze nchi ya wafala mafala Matanganyika haya, tukauze nchi tuokoe nchi yao ya Zanzibar. Mmenielewa? Alafu ngoja tulia, sicheke, kwamba leo bandari zote za mwambao wa bahari ya Hindi, bandari ya Mtwara, bandari ya Lindi baharini huko, bandari ya Kilwa Kisiwani, bandari ya Kilwa Kivinje, bandari ya Mafia, bandari ya Nyamisati kule kwenye delta ya mto Rufiji, bandari ya Dar es Salaam, bandari ya mto Pangani kule Tanga, bandari ya Tanga, zote hizo serikali ya Tanzania haina uwezo wa kufanya chochote kwenye bandari hata moja ya mwambao wa bahari bila kibali cha watu wa Dubai. Kwa hiyo hata rais leo akibadilisha mawazo nikarekebishe bandari ya Tanga, lazima kwanza aende Dubai awaombe, jamani, naomba ruhusa nikajenge kitu pale kwenye bandari yetu ya Tanga. Tunakabidhi sovereignty ya nchi yetu, tunakabidhi mamlaka ya rais, mamlaka ya serikali kumiliki mambo yake kwa wageni kwa kipindi cha milele. Haikutosha, mtu akitaka kukuingiza katika ukoloni mambo leo wa kiuchumi, siku hizi ukoloni mambo leo watu wanataka kukucontrol, hawahitaji kuchukua mkoa wa Mwanza, wanahitaji kushika vitega uchumi vinavyocontrol uchumi wa Mwanza. Hawa walijua Tanzania ni nchi kubwa, inategemewa na nchi zote za Afrika Mashariki na ya Kati. Kamata vitega uchumi vya nguvu za uchumi, hao ndio wa control. Hawakuridhika na bandari za pwani, wakasema twende na kwenye maziwa makuu. Wakaanza na Victoria, bandari ya Mwanza ishaenda hiyo, bandari ya Musoma imeenda, bandari ya Nansio kule Ukerewe ilikuwa kule jana imeenda, bandari ya Ukara kule Ukerewe imeenda, bandari ya Chato, bandari ya Bukoba, bandari ya Kemondo Bay Bukoba, bandari zote za ziwa Victoria zimepewa Mwarabu. Sasa ukishampa mtu bandari zako ni sawasawa na umempa ziwa lote. Uongo? Roho ya ziwa Victoria ni bandari zake, uchumi wa uvuvi, uchumi wa kusafirisha mizigo, uchumi wa kusafirisha abiria katika ziwa Victoria unategemea bandari zako.
Wewe umegawa bandari zote kwa Mwarabu kwa mkataba wa milele. Hawakuchoka, wakaenda ziwa Tanganyika, wakagawa hivyo hivyo na ziwa Nyasa wamegawa zote. Sasa hawa wamekuwa wabishi, alafu wana kiburi. Yaani CCM wamejaa kiburi kwa sababu Watanzania ni waoga. Laiti kwa mfano tungesema leo wananchi wote wa Mabatini tunaandamana kwenda kwa mkuu wa mkoa, tukaandamana watu 50,000 tu, au wangebadilisha. Lakini kwa sababu Watanzania ni waoga, wanafanya kwa kujiamini, wanafikiri askari hao watawasaidia kitu tukiamua kukiwasha. Lakini ngoja, sisi tunasema hatuhitaji machafuko kwenye nchi yetu, lakini hatukubali vile vile urithi wa taifa letu ukagawiwa kwa nchi za nje kinyemela, si ndio jamani? Wako wana CCM wachache makini wamekataa jambo hili. Kuna wengine wamekaa kimya kwa sababu wanaoneana aibu. Unajua, mkiwa watu wengi ambao wote mmefanya dhambi pamoja, unaona aibu kumwambia mwenzako hadharani kwa sababu unajua anajua na yeye siri zako. Kwa hiyo hao yani wanameziana, lakini wananungunika chini kwa chini. Wana CCM aliyekuwa tayari kusimama wa kwanza alikuwa mzee Joseph Sinde Warioba. Pigieni makofi mzee Warioba. Mzee Warioba akawaambia, mimi ni mwana CCM, lakini kwenye hili la bandari hapana. Na Warioba ni mwanasheria, alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini yule mzee amesoma sheria za bahari na maziwa na pamoja na maji. Anajua maana yake kwamba alichopewa Mwarabu sio bandari, kapewa bandari na ardhi ya bandari na miundombinu ya bandari na biashara ya bandari, amepewa uchumi wa nchi. Akaja mama anaitwa Anna Tibaijuka, waziri huyu profesa Anna Tibaijuka akawaambia CCM, jamani, mimi ni mwana CCM kindakindaki, lakini kwa mkataba huu tunagawa urithi watoto wetu. Akaambia, wewe mama wewe, huyu mama huyu amezeeka na wivu wa kike na mwenyewe mwenzake wivu. Akaja mzee aliitwa Butiku, anaitwa Butiku, Joseph Butiku. Huyu Joseph Butiku alikuwa katibu wa Rais Nyerere kwa miaka 20. Akawaambia CCM kwenye hili jamani, hapana. Basi itoshe tu kusema wamejitokeza watu wengi, makundi mengi, wanasheria, viongozi wa dini, wanasema hili hapana. CCM kujibu wakaanza propaganda, oh, ni mambo ya wivu wa kidini, mambo mara sijui mnakasirika kwa sababu kuna vita ya kidini. Hakuna vita ya dini hapa. Nchi inauzwa, nchi inauzwa. Akiuza Mkristo tutakataa, akiuza Muislamu tutakataa, akiuza mpagani tutakataa. Si ndio jamani? Hatutamtetea mwizi kwa sababu eti ni Mkristo au tumlinde mwizi kwa sababu ni Muislamu. Hapana. Imani zetu za kiroho tuziweke pembeni, lakini matendo ya kijamii na kisiasa tuyaendeshe yamenyoka. Sasa nimalizie. Chadema tumesema na tunafuata maneno ya Mwalimu Nyerere. Nyerere aliwaambia CCM, chama changu CCM, naona kila siku mnazidi kuendelea kujitenga na wananchi. Mmekuwa na jeuri na kiburi, hamwasikilizi wananchi. Mnajifungia kwenye maofisi, mnajiona mko salama sana kwa sababu mna dola na bunduki. Mwalimu akawaambia, mkiendelea na tabia hii ya kudharau maoni ya wananchi, malalamiko ya wananchi, kuna siku mtapigwa na kitu kizito kichwani, hamtasimama tena. Hicho kitu kizito ndio hiki. Sasa tunawaambia, tumepeleka kesi mahakamani, wametupa mahakamani, na sisi tunajua mahakama za Tanzania ni majaji wachache sana nchi wana uwezo wa kufanya maamuzi bila kuingiliwa na serikali. Wengi wanaingiliwa na serikali. Wametoa hukumu ambayo hata mtoto anayesoma sheria chuo kikuu mwaka wa kwanza ataona hii sio hukumu ya kutolewa na jaji, hii imeshinikizwa.
Sasa sisi Chadema kama chama kikuu na chama pekee kilichosimama kusema mkataba huu hapana. Na hivi CCM ametununia kweli. Chadema mmekuwaje? Tulikuwa kwenye maridhiano, mbona mmetugeuka? Akambia maridhiano hayahusiani na jambo hili. Maridhiano ni maridhiano, lakini kwa jambo hili la bandari bora tugombane. Tumesema tutatembea Tanzania nzima, mkoa kwa mkoa, jimbo kwa jimbo. Kesho namaliza Mwanza, wiki ijayo tunaanza Shinyanga, tutakwenda Simiyu bara, Kilimanjaro, Arusha, Tanga, Manyara, tutakwenda Lindi, Mtwara, Ruvuma, Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Dodoma, Singida, Kagera tumemaliza, Geita tumemaliza. Kila mahali Watanzania wote hawataki. CCM ili kutetea mkataba wakaamua kukusanya makada wao. Hawana uwezo wa kuita mkutano, wakapata mtu. Wakachukua magari ya English medium haya, wakatuma watoto wetu wa shule. Na Zakaria, asante. Wakakusanya. Kwanza nionye, wazazi, tunapeleka watoto wetu shule kusoma. Hatuwapeleki watoto wetu shule kwenda kuwa mawakala na mawakala wa Chama cha Mapinduzi. Walimu, tunapeleka watoto wetu wakapata elimu. Elimu tunayowataka watoto wetu wapake, sio kwenda kuwapaka elimu ya CCM. Wamebeba watoto wa boarding school, wamewavisha nguo za CCM, wanawaleta Kirumba. Wamechukua watu Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, malori, fuso na mabasi yanakusanya watu. Eti zawadi waliopewa ya kurudi nyumbani ni mkate wa buffalo. Alafu unasema angalieni picha, watu wote hao wamekubali bandari zigawiwe. Sasa mimi nauliza wananchi wa Mabatini, nimalize kwa siku ya leo. Kwanza niombe nimpige kura, na mpiga kura wangu yuko hapa anapiga kura, na hii picha nitaituma kwa Rais jioni aone. Nimekuwa namtumia ofisini kwake picha za kila siku, aone raia wa Tanzania wanataka nini kuhusu bandari zao. Kwa hiyo naomba kila mmoja apige kura, kila mmoja. Na kwenye hili nawaomba askari wetu tusiwe tofauti, walimu wetu tusiwe tofauti, wale CCM wenye akili kwenye hili kataeni, wasio na chama, Waislamu kwa Wakristo. Rasilimali za nchi yetu ni urithi kwa watoto wetu. Tutakufa sisi tuwachie watoto, sio tunakufa sisi tunawachia Waarabu. Sasa nitauliza kura mbili. Tafadhali uwanja huu asitokee mtu ambaye hatapiga kura, au nitapiga kura tatu. Kura ya kwanza, wanaunga mkono serikali ya CCM kugawa bandari zetu. Kura ya pili, wanaunga mkono Chadema kukataa bandari zetu zisiende kokote kwa Waarabu. Kura ya tatu, wasiokuwa na upande wowote. Kama kuna mtu popo basi tutamjua. Sawa sawa jamani, tuko tayari kwa kura, lakini asitokee mtu asipige kura kokote. Unga mkono CCM, bandari zetu ziende. Unga mkono Chadema, bandari zisiende kokote. Tulinde rasilimali za taifa letu. Ama una upande, wewe ni popo, sio mnyama, sio ndege, nyosha mkono wa kura ya tatu. Haya, naanza. Kura ya kwanza, wale wote wanaunga mkono CCM na wabunge wake kwamba bandari zote za Jamhuri ya Muungano upande wa Tanganyika wagawiwe Waarabu kwa mkataba wa milele, wanaunga mkono dhana hiyo, wanyoshe kidole juu. Kama utakikaa kimya. Aliyepo anyoshe mkono juu. Uhuru wa watu kuamua hakuna. Swali la pili, kura ya pili, wale wote wanaokubaliana na Chadema kwamba Bandari zetu ni urithi wa nchi yetu, tuzilinde kwa gharama yoyote, na tusikubali mkataba wa CCM wa kuzigawa kwa Waarabu. Tunakubaliana kwa pamoja ndani ya Chadema, tunyoshe mikono juu. Nyosha mikono juu. Ni askari tu haruhusiwi kunyosha mikono. Nyosha vizuri, sijaona mikono vya kutosha. Haya, nyosha mikono juu. Asanteni sana. Kura ya tatu. Kura ya tatu. Wale wasio na Chadema wala hawako na CCM, wapo katikati, hawajui wanataka nini. Onyesha kidole juu. Asanteni sana. Ndugu zangu wa Mabatini, lazima sasa nihitimishe mkutano wangu.